Uwajibikaji wa hizi taasisi ni wa maslahi ama ni wa umma, ni wa kinchi? Na maswali mengi. Kuna shida kwenye sheria zetu.
Mheshimiwa Wakili, tunaona hivi sasa kwamba wako watu, ipo sheria, lakini pia ziko mamlaka zinazotunga sheria na mambo kadha wa kadha. Kama haya yapo, wananchi wanakwama wapi mpaka inafika mahali mambo kama haya yanajitokeza, kwamba unataka kusema kwamba sheria hizi hazifai au tatizo hasa ni nini, Mheshimiwa Wakili?
Kwanza ni uzalendo. Kiwango cha uzalendo ni kidogo sana. Nyerere alisema moja ya tools tunazokuwa nazo ni uongozi bora. Hayo mengine acha niache. Eneo hilo, udogo wa uzalendo ndio unaoathiri na uongozi, ile ladha ya uongozi bora kuwa kama matunda yanayomwendea sasa mwananchi na hatimaye kumhudumia mlengwa na kwa maslahi ya nchi kwa ujumla. Kwa jambo la kwanza ambalo ni tatizo, uzalendo. Kiwango cha uzalendo ni kidogo, kuanzia chini kwa mwananchi wa chini hata viongozi wengi. Tatizo la pili, natafutia maneno mazuri, najaribu kufikiri ni aina gani ya sheria tunatakiwa kuwa nazo kwa ajili ya kumwajibisha yule ambaye kaaminiwa na serikali ama kuwa ambaye ana wajibu wa kutekeleza majukumu ambayo yanaathiri moja kwa moja ustawi wa wananchi ama maendeleo ya taifa. Ni aina gani ya sheria ziwepo? Tuna tume ya utumishi, tume ya haki za binadamu na utawala bora. Output yake huwa inanipa wasiwasi mkubwa kwamba kuna changamoto zingine zinatokea huku serikali za mitaa. Najaribu kuona, sisikii kama kuna kitu kinafanywa na hii commission ambayo ina majukumu ya kuangaza utawala bora huku chini. Uwajibikaji wa hizi taasisi ni wa maslahi ama ni wa umma, ni wa kinchi? Na maswali mengi. Kuna shida kwenye sheria zetu, ama ni uzalendo tu, ama kuna wengine wanajaribu kuja na hoja pia ya katiba, hoja ambayo sipendi kuizungumzia kwa sababu nina maslahi nayo. Hoja hiyo na maslahi nayo binafsi, kwa sipendi sana kuizungumzia, lakini nafikiri ukatiba, sizungumzi katiba, ila ukatiba unahitaji udhibiti. Ukatiba wa sasa hivi, kwa sababu katiba kabla haijaletwa kama document, kuna hali halisi ya nchi, hali halisi inayoendelea katika nyanja zote. Huo tunauita ukatiba. Huo ukatiba unahitaji udhibiti zaidi ya hivi vilivyo, ili kupata uzalendo unaoweza ukaacha impact kwa Tanzania sasa hivi. Lakini ukatiba wa zamani ukitumika kudhibiti ukatiba wa sasa, naona kama kuna hoja ambazo zitaachwa hazijapewa majibu. Kuna maeneo yataachwa hajapewa majibu. Lakini ukatiba kwa sababu unaathiri katiba, najiuliza pia tena, je, kama sheria zilizopo zinaathiriwa na kiwango cha uzalendo, je, zikijazo sheria zingine chini ya katiba mpya pia zitabadilisha uzalendo wa wananchi? Lakini basi ni muda sahihi wa kuzitamani hizo. Na hata kama ni muda sahihi, ni sasa? Ni maswali bado yanahitaji utafiti, siwezi nikayajibu kwa pamoja, kukurupuka tu kusema tatizo ni la kikatiba ama ni la kisheria, pale ambapo kuna uzalendo mbovu ambao hata sheria iliyonyooka kabisa inaweza ikavunjwa, lakini bado mvunjaji Asione madhara ya kufanya hivyo. Inanipa wasiwasi hata kama ikija hiyo katiba mpya huko tunakotarajia ije, kama tumevyokwisha kupewa miongozo, itaweza kubadilisha hii tatizo ama ugonjwa wa uzalendo mbovu kwa Watanzania. Tia wasiwasi mkubwa sana tunakoelekea. Tuna chuo cha uongozi kina kazi kubwa ya kufanya. Tuna chuo kipya cha Mwalimu Nyerere kina kazi bado kubwa ya kufanya. Tume ya maadili ya utumishi wa umma ina kazi kubwa sana ya kufanya. Haki za binadamu, utawala bora, tume ya utumishi wa mahakama, kazi kubwa ya kufanya. Na mwananchi mmoja mmoja una wajibu mkubwa sana kufanya katika kuhakikisha tunatoka hapa tulipo kama taifa bila kunyoshana vidole.
Naam, mtazamaji wa Mudisha TV, hapa tulikuwa na Moses Basila, huyu ni wakili msomi. Pamoja na mambo mengine tumeweza kuzungumza mambo kadha wa kadha, lakini kubwa tumezungumzia swala la uwajibikaji, lakini pia tumezungumzia namna ambavyo mtu anavyopaswa kuwa baada tu ya kupata mamlaka, kupewa mamlaka, na hii ni katika ile hali ya kuhakikisha kwamba jamii inaweza kunufaika na uwepo wake kwa namna moja ama nyingine. Hadi kufikia hapo, sisi Mudisha TV hatuna la ziada. Kubwa zaidi tulikuwa tunaangazia hili kama moja ya jambo ambalo tulijua linaweza likakupa wewe uelewa fulani. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi, kwani utaweza kuelimika, kuburudika na hata kuyafahamu mambo kadha wa kadha. Kwa sasa, kwa heri.